Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, imekuwa ni takriban zaidi ya wiki 3 sasa tangu timu ya Linda Mwananchi inayoongozwa na Edwin Sifuna, kina Osotsi na kina Orengo kuingia ground katika ziara zao za kisiasa na kuendelea kukutana na wananchi ili kuendelea kujiandaa kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Na sasa weekend hii, watazamaji wangu, Linda Mwananchi itakuwa inarudi kwa mpigo kule Machakos County. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, timu ya Linda Mwananchi kwa mara nyingine itakuwa inafika kule Machakos County weekend hii ama hii Jumapili ya tarehe 31 mwishoni mwa mwezi wa 5. Watazamaji wangu, timu ya Linda Mwananchi itakuwa inarudi tena ground. Kimekuwa ni kipindi kirefu kwa kweli watazamaji wangu, tangu hii timu ya Linda Mwananchi iingie pale ground na kuendelea na ziara zake za kisiasa. Na kama kuna timu ambayo watazamaji wangu inazidi kuwa tishio kwa huu utawala wa William Samoei Ruto ndani ya hii broad based government ni hii timu ya Edwin Sifuna, kwa sababu mahali imefikia sasa hivi ni hii timu ya Linda Mwananchi ndio inaonekana iko na muungano, iko na unity na hakujaweza kujitokeza wasaliti ndani ya hii timu ya Linda Mwananchi. Kwa upande mwingine watazamaji wangu, kwa Linda Ground huko mambo yanazidi kudidimia kabisa. Kwa mfano siku ya leo watazamaji wangu, kuna mkutano wa ODM ambao unafanyika kule Kisumu County, lakini cha kustaajabisha watazamaji wangu, hii ODM ni kama sasa hivi imeachiwa Wanga pamoja na Oburu Oginga waendeshe shughuli za ODM. Unaona wabunge wengi hawakui wakihudhuria hii mikutano ya ODM na hatujui kimya chao kina maana gani. Kweli wako pamoja na Oburu Oginga, wako pamoja na timu ya Linda Ground, ama sasa hivi wanafanya maamuzi wahamie kwenye upande wa Linda Mwananchi? Unajua haya mambo ambayo yanafanyika sasa hivi, yule kiongozi ambaye ni mjanja, yule mwanachama wa ODM ambaye ni mjanja, anaona ni wapi ambapo supporters wa Baba Raila Amolo Odinga walienda baada ya kifo cha Baba Raila Amolo Odinga na mgawanyiko kuingia ndani ya ODM. Kwa kweli watazamaji wangu, sisi kama supporter wa Baba Raila Amolo Odinga tunatamani, tuna miss Baba Raila Amolo Odinga. Kama angekuwa angali hai sasa hivi angekuwa amepeana mwelekeo ndani ya ODM na hatungeweza kushuhudia huu mgawanyiko ambapo kuna timu mbili sasa hivi, kuna timu ya Oburu na kuna timu ya Orengo, kuna timu ya Linda Ground na kuna timu ya Linda Mwananchi. Ili litaendelea mpaka lini? Na hata hawa ambao wanasema wanataka power, hata sasa imefikia mahali hawataki power. Walikuwa wanasema ya kwamba wanataka kiti cha unaibu wa rais, lakini hiyo nafasi hawawezi wakaipata. Oburu Oginga mwenyewe anasema ya kwamba yeye anataka kurudia kwenye nafasi yake ya useneta pale mwaka wa 2027. Kwani ni kipi ambacho wameanza kukiogopa kwa utawala wa William Samoei Ruto? Kwa sababu wao ndio walikuwa wanasema ya kwamba wanataka serikali ya 50-50, wanataka kushare 50-50. Kama rais anatoka kwenye upande wa UDA, naibu wake atoke kwenye upande wa ODM, na hivyo hivyo pia kwenye mawaziri na nafasi kubwa ndani ya serikali ambayo wataitengeneza endapo watashinda kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu na wale supporter wa ODM hasa vijana wa Gen Z macho yao sasa hivi yako hapa kwenye Edwin Sifuna. Na hii Jumapili watazamaji wangu, ndio utajionea vile ambavyo maelfu ya wananchi watajitokeza kwenye hizi ziara za kisiasa za timu ya Linda Mwananchi. Mara ya mwisho watazamaji wangu, timu ya Linda Mwananchi kufanya ziara zao za kisiasa na kukutana na wananchi ilikuwa ni kule Kisumu County, ambapo wanaendelea kuingia maeneo tofauti. Hii Linda Mwananchi watazamaji wangu sio ya Luo Nyanza, hii Linda Mwananchi sio ya Mulembe Nation ama kule Western, na sio ya Nairobi. Hii ni ya kila mahali. Walikuwa Mombasa, walikuwa kule Western, walikuwa Luo Nyanza, wako Eastern, wako Mount Kenya, na bado tunataka wafike kule North Eastern na hata Rift Valley. Huko kote ni sehemu ambazo tunataka hii Linda Mwananchi iendelee kuingia, waendelee kuunganisha Wakenya. Wakenya wamechoka na wanaona hapa kwa Linda Mwananchi ndio kuna viongozi ambao ni chipukizi, kina Babu, kina Sifuna, viongozi ambao tunaweza kuwategemea. Huu ndio muda wa kuandaa na kutembea na wao katika hii safari yao mpya ya kisiasa bila Raila Amolo Odinga, ili tuweze kuona kama tutapata viongozi ambao watakuja kutujali, kutusikiza na hawatokuja kutufinyilia kama wale viongozi ambao tumekuwa tukiwakataa mpaka kupitia Kwenye maandamano. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wa ODM Mheshimiwa Gladys Wanga akizungumza siku ya leo katika mikutano zao za grassroots mobilization ambazo wanaendelea kuzifanya kule Luo Nyanza kuendelea kuimarisha chama cha ODM. Lakini kama vile ambavyo nimewaelezea watazamaji wangu, mambo kwa ground yanazidi kuwa magumu kwa ODM. Hii ODM sasa hivi haina ile active, haiko active kama vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Wabunge wako wapi? Unaona, kwanza kabisa familia ya Raila Amolo Odinga iliweza kupotea, haipo. Ruth Odinga ako wapi? Baada ya tofauti kushuhudiwa kati ya Ruth Odinga na John Mbadi ama kati ya John Mbadi na familia ya Raila Amolo Odinga, unaona vile ambavyo mgawanyiko unazidi kushuhudiwa ndani ya ODM. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Let us remain in the broad based. Let us begin to negotiate with our partners who have also given us space and said, "We also want to negotiate with you." What do I negotiate kodu? Then let us have an arrangement as equal partners for the 2027 election, so that when we have that election, we go in as ODM as an equal partner with UDA. Mano is our path to power according to Dr. Oburu Oginga. Ng'ama chielo to biro ka to wacho ni wago one term. Wachikre ndara kata tarik 25 aneno ka gilando ni ji odog e ndara, ji odhi otim maandamano. Kaeto ging'isowa ni wadhi ir Gachagua. An kaneno ka kopang bas ma kocha cha osepange mosepong'.
Mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, huyo ni Gladys Wanga ambaye sasa hivi anaonekana ndio amechukua usukani wa ODM kwa sababu party leader Mheshimiwa Oburu Oginga mahali imefikia sasa hivi uongozi unazidi kumlemea. Mikutano mikubwa hajakuwa akijitokeza na kujitokeza mara kwa mara kuongoza ODM inazidi kuwa kibarua kwa Oburu Oginga. Kwa hivyo yule ambaye amepewa jukumu la kuendesha ODM sasa hivi tunaona sio mwingine ila ni Wanga, kina Kaluma, kina Mbadi, wao ndio wanajaribu kuikomboa ODM waone kama itakuja kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza na kufanya coalition na William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027. Lakini kwa upande mwingine tunajua timu ya Linda Mwananchi ndio inaendelea kuwa imara, ndio inaendelea kupendwa pale ground, ndio inaendelea kukubalika bila hata mobilization. Yaani ni timu ambayo inaonekana iko kwenye mioyo ya watu na inawaongoza wananchi mahali ambapo wanatamani, wanataka kupelekwa kwenye huu uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa mimi watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa na mahali imefikia sasa hivi, watazamaji wangu. Je, finance bill itapita ama haitaweza kupita? Unaikubali ama unaikataa? Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa nikija hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.